HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
With the authority of Jesus Christ,
ardhi yoyote iliyosababisha mauti kwako, ninatamka ardhi ya mahali unakoishi, mahali ulikozaliwa, mahali ulikooa ama kuolewa, ninatamka kuanzia leo,
any land that has caused death in your life, I pronounce the land of this place to renew a place you are born, where you are married. I pronounce beginning today.
ipokee ukombozi kwa jina la Yesu.
Let receive redemption in Jesus' name.
Ikomboe ukombozi kwa jina la Yesu.
Let receive redemption in Jesus' name.
Ikomboe ukombozi kwa jina la Yesu.
Let receive redemption in Jesus' name.
Ipokee ukombozi kwa jina la Yesu.
Let receive redemption in Jesus' name.
Ardhi yako ianze kustawisha kwa jina la Yesu.
Let your land begin to flourish in Jesus' name.
Ardhi yako ianze kustawisha kwa jina la Yesu.
Let your land begin to flourish in Jesus' name.
Ardhi yako ianze kustawisha kwa jina la Yesu.
Let your land begin to flourish in Jesus' name.
Kila roho yoyote
Every spirit
ambayo imekuwa ni roho ya uharibifu kwenye hiyo ardhi, hiyo roho naiangamiza kwa jina la Yesu Kristo.
that has been killing that area, I destroy it in Jesus' name.
Kila roho yoyote ambayo imekuwa roho ya uharibifu, hiyo roho naiangamiza kwa jina la Yesu.
Every evil spirit that has been destroying, I destroy it in Jesus' name.
Weka ardhi yako chini. Nataka uombe. This is time for prayer. Kwa ajili ya maisha yako kuyatoa kwenye ardhi.
C'est le moment de prier.
Sikiliza, unawezekana una imani. Yesu alimwombea Petro, akamwambia ninakuombea imani yako isitindike.
You might have faith. When Jesus prayed for Peter, he said, I pray that your faith will not fail.
Unaweza ukawa unaweza lakini uwezi makubwa. Unaweza lakini imani yako iko chini.
You can, but maybe you can big things. Your faith is little.
Natamani umuite Yesu akuongezee imani.
I say you call Jesus to increase your faith.
Yesu akuongezee nini?
Jesus to increase your faith.
Imani. Huyu baba alipaza sauti akasema,
This man shouted his voice and said, Jesus, help my unbelief.
Yesu nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu akuongezee imani.
Jesus, may increase your faith.
Yesu akuongezee imani.
May Jesus increase your faith.
Yesu akuongezee imani.
May Jesus increase your faith.
Imani yako ikiongezeka utafanya mambo makubwa sana.
Let your faith, when it decreases, you do great things.
Imani yako ikiongezeka kuna vitu vingi sana utavishinda kwenye maisha yako.
When your faith increases, there are so many things that you'll overcome in your life.
Wangapi uko tayari kumwambia Yesu akuongezee imani?
How many are ready to tell Jesus to increase their faith?
Wangapi uko tayari Yesu akuongezee imani?
How many are there for Jesus to increase their faith?
Uko tayari Yesu akuongezee imani?
Are you ready for Jesus to increase your faith?
Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu,
Lift up your hands, say, oh Lord Jesus, have mercy upon me.
unirehemu, unioshe kwa damu yako, unitakase kwa hisopo, damu itakuwa safi.
Wash me with your precious blood. Sanctify me through hyssop, and I'll be clean.
Futa makosa yangu na dhambi yangu kupitia damu yako, unioshe kabisa.
Erase my evil and my sin. Through your blood, wash me thorough.
Usihesabu uovu wangu wala dhambi zangu.
Not count my iniquity or my sins.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Erase my evil, my name from the book of judgment. Rewrite my name on the book of the living.
E Yesu, naomba neema yako iwe juu yangu.
Lord Jesus, I ask for your grace to be upon me.
E Yesu, naomba neema yako iwe juu yangu.
Oh Jesus, I ask for your grace to be upon me.
E Yesu, naomba neema yako iwe juu yangu.
Oh Jesus, I ask for your grace to be upon me.
E Yesu, E Yesu, naomba neema yako iwe juu yangu, iwe juu yangu.
Oh Jesus, oh Jesus, I ask for your grace to be upon me, to be upon me.
Usikumbuke uovu wangu wala dhambi zangu.
Do not remember my sin or my iniquity.
E Yesu, mwana wa Daudi, naomba neema yako, naomba rehema na neema, naomba rehema na kibali, naomba rehema na kibali.
Oh Jesus, Son of David, I ask for your grace. I ask for your mercy and grace. I ask for mercy and favor. I ask for mercy and favor.
Nipe rehema, nipe rehema na kibali, nipe roho ya rehema na kibali, nipe roho ya rehema na kibali iwe juu yangu.
Grant me grace. Grant me grace and favor. Give me spirit of grace and favor. Give me grace, spirit of grace and favor to be upon me.
Sema, e Bwana Yesu,
Say, oh Lord Jesus,
achilia roho ya neema na kibali,
release a spirit of grace and favor.
achilia roho ya rehema na kibali
Release spirit of grace and favor
ziwe juu yangu.
to be upon me.
Achilia roho ya rehema na kibali
Release spirit of grace and favor
Achilia roho ya rehema na kibali.
Release spirit of grace and favor.
Achilia roho ya rehema na kibali.
Release spirit of grace and favor.
Roho ya rehema.
Spirit of mercy.
Roho ya rehema na kibali.
Spirit of mercy and favor.
Roho ya rehema na kibali.
Spirit of mercy and favor.
Roho ya rehema na kibali
Spirit of mercy and favor.
iwe juu yangu.
To be upon me.
Iwe juu yangu.
To be upon me.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
E Bwana Yesu, ninaamini ila nisaidie kutokuamini kwangu.
Lord Jesus, I believe, but help my unbelief.
Ninaamini ila nisaidie kutokuamini kwangu.
I believe, but help my unbelief.
Nisaidie kutokuamini kwangu.
Help my unbelief.
Nisaidie kutokuamini kwangu.
Help my unbelief.
Niongezee imani.
Increase my faith.
Niongezee imani.
Increase my faith.
Imarisha imani yangu.
Strengthen my faith.
Imarisha imani yangu.
Strengthen my faith.
Imani yangu isishindwe.
My faith will not be defeated.
Imani yangu isishindwe.
That my faith won't be defeated.
Imani yangu isishindwe.
That my faith won't fail.
Imarisha imani yangu.
Strengthen my faith.
Niongezee imani.
Increase my faith.
Ee Yesu, mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, increase my faith.
Ee Yesu, mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, increase my faith.
Ee Yesu, mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, increase my faith.
Ee Yesu, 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 mwana wa Daudi, niongezee imani.
Lord Jesus, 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 Son of David, increase my faith.
Yesu, mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, increase my faith.
Yesu, mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, increase my faith.
Yesu, mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, increase my faith.
Hebu muite Yesu mwana wa Daudi akuongezee imani.
Continue to call Jesus, Son of David, to increase your faith.
Paza sauti yako. Paza sauti yako.
Viewers, wherever you are, you can join us in this prayer session that has just begun.
Yesu akasema, ninakuombea imani yako isishindwe.
We should call the name of Jesus to increase your faith.
I pray for you, your faith will not fail. Mwambie Yesu akuongezee imani.
Imani yako isishindike. Ask Jesus to increase your faith.
Paza sauti yako.
Call upon Jesus and ask him to increase your faith. It's time to pray. Dear viewers all over the world, and where you are watching us through this live broadcast, we should call upon the name of Jesus and ask him to increase your faith, that your faith may not fail.
Les amis d'Alléluia TV, continuez à prier, continuez à demander la main parce qu'il
Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David, increase my faith.
niongezee imani. Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, increase my faith.
Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, Jesus, Son of David, increase my faith.
Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, increase my faith.
Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, increase my faith.
Mwite Yesu akuongezee imani.
Call upon Jesus to increase your faith. Jesus, Son of David, we ask you to increase our faith. Where our faith has failed, Jesus, Son of David, increase our faith. Where we feel overwhelmed, where we feel defeated, where we feel challenged, we call upon your name. Increase our faith. Increase our faith. Jesus, Son of David, where we feel helpless, we call upon your name. Increase our faith. Increase our faith. Jesus, Son of David, we ask in your name, increase our faith. Increase our faith. Increase our faith to see the way where seems to be no way, to see healing where there is sickness. Increase our faith to see opportunities where the doors are blocked. Increase our faith. Increase our faith. Increase our faith. Jesus, Son of David, we call upon your name. Where faith is failing, where faith is failing, we call upon your name. May you hear our cry. Increase our faith. Where Sicknesses are failing, increase our faith that we may see healing, that we may see opportunities. Increase our faith. We call upon your name on that barren woman. Increase our faith. Increase our faith. We call upon your name on that rejected family. Increase our faith. We may see the way where seems to be no way. Increase our faith. Jesus, Son of David. Jesus, Son of David, have mercy upon us. Have mercy upon us, your children. Increase our faith where we see darkness. Increase our faith that we may see your light. Increase our faith. Jesus, Son of David, we call upon your name. We call upon your name. We call upon your name. May you increase our faith. May you increase our faith to see the invisible. We call upon your name. May you increase our faith that we may see opportunities. We call upon your name. Increase our faith. We may see salvation where we are helpless. We call upon your name. We call upon your name. Increase our faith that we may see peace where there is disaster. We call upon your name. Jesus, Son of David, where we feel helpless, we call upon your name. May you be about help upon us. May you come and help us. May you come and redeem us. May you come and heal us. May you come and make the impossible to be possible. We call upon your name. Increase our faith. Where faith is failing, where faith is failing, we call upon your name. We call upon your name. Hear our cry. Oh Jesus, we call upon your name. Increase our faith. Where our faith is failing, we call upon your name. We call upon your name. We call upon your name. We call upon your name.
Nous sommes en train de l'appeler par le Saint-Esprit de Dieu.
The name above all names.
Nous appelons vraiment le Saint-Esprit. Continue à appeler.
Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani, niongezee imani.
Que tu continues à prier. Nous appelons le Saint-Esprit.
Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani, niongezee imani. Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani niweze kuamini. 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 Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani. Endelea kuita, ita Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani. Ita kwa sauti, Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani. Ita Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani niweze kuamini. Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani. Ita Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani. Ita Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani, niongezee imani. Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani. Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani niweze kuamini. Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani.
Sema Yesu mwana wa Daudi.
Jesus, Son of David.
Sema Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David, increase my faith.
niongezee imani. Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David, increase my faith.
niongezee imani. Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David,
niongezee imani.
increase my faith.
Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David, increase my faith.
niongezee imani. Yesu mwana wa Daudi, niongezee imani.
Jesus, Son of David, increase my faith.
Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David,
niongezee imani.
increase my faith.
Yes, now. Kila mmoja concentrate kuomba sasa.
Each one of you
Tunataka tudili na ardhi.
want to deal with the land.
Kama mtu hayuko hapa na shida yoyote, basi muweke mahali ili aweze kupata muda mzuri wa kuomba. Sehemu hizi zilizoko hapa mbele, naomba mtu aombe. Mtu yeyote ambaye ana shida yoyote aweze kuwekwa huko nyuma, aombee kule nyuma. Eneo lililoko hapa mbele, mistari miwili mitatu, awepo watu wanaoomba kwa bidii. Amen. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Prayer is the master key. Pray, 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 pray. So pray, pray.
Pray, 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 pray. Pray until something happens. Pray. Prayer is the master key. Prayer is the master key to open everything, to open every your blessings. Hallelujah. Hallelujah. Sasa nataka nidili na tatizo lolote kwenye maisha yako linalotokana na ardhi.
I want to deal with any problem in your life that comes along from the land, whether it's sickness,
Iwe ni magonjwa, iwe ni stagnation, iwe ni nini, nataka nilipue na nivunje na niharibu na ning'oe, alafu nipande uzima kwenye hiyo ardhi.
sanitation, to expose and break it, and destroy, and uproot. Then I plant life in that land.
Sema, E Bwana Yesu, mahali popote.
Say, oh Lord Jesus, any place.
Yes, ongea kwa sauti kuu. Sema mahali popote.
Say any place.
Kama unanifuatilia kwa njia ya live kupitia Haleluya TV, kwa njia ya satellite au kwenye vingamuzi ama kwenye YouTube, rudia pamoja nami, omba pamoja nami, pray with me.
If you're following me through online, through Hallelujah TV, through satellite, or YouTube, let's pray together.
Sema mahali popote,
Say any place.
mahali popote pale,
Say any place.
mahali popote pale
Say any place.
ambapo ardhi imepewa mamlaka
The land has been given authority
ya kushikilia vitu vyangu,
to hold on to my things,
ya kumeza afya yangu,
to swallow my health,
kumeza maisha yangu, kumeza hatima yangu,
to swallow my life, to swallow my destiny.
ardhi yoyote
Any land
ya mahali popote
of any area
inayopambana na maisha yangu,
that is fighting against my life,
inayopambana na wokovu wangu,
that's fighting against my salvation, in the name of Jesus, in the name of Jesus, any land,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ardhi yoyote, ardhi yoyote inayopambana na wokovu wangu kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, na ilipua, na ilipua ardhi yoyote, ardhi yoyote iliyoshikilia maisha yetu, ripuka, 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 ripuka.
any land that is fighting with my salvation from my clan, in my family, I explode it. I explode it. Any land, any land that is holding back my life, be exploded. Explode, explode, explode.
Ardhi yoyote iliyoshika watoto wa kike wasiolewe, kuanzia sasa wewe ardhi, achia,
Any land holding female children not to be married, beginning now, you land, release, release.
achia na kulipua ardhi yoyote iliyoshika matumbo ya wamama ili wasizae, kuanzia leo ripuka, ripuka.
I explode you. Any land holding wombs of women not to bear children, beginning today, be exploded, explode.
Ardhi yoyote iliyomeza watoto, iliyomeza watoto, ardhi yoyote iliyomeza watoto mahali popote, na ilipua, na ilipua, na ilipua, na ilipua, na ilipua.
Any land that swallowed children, that swallowed children, any land that swallowed children, any area, explode, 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 explode.
Ardhi yoyote mahali popote iliposhikilia watoto, watoto, watoto walioshikiliwa na ardhi yoyote kwenye ukoo, kwenye familia, hiyo ardhi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia,
Any land, any place, holding children, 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 being held by any land from our clan, now family. Say that land, in the name of Jesus, in the name of Jesus, release, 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 release.
achilia, achilia, achilia ardhi yoyote iliyoshikilia watoto wa kiume, watoto wa kiume wasifanikiwe, wasioe,
Any land holding male children, male children, not to be successful, not to marry, not to study, to be alcoholic.
wasisome, wawe walevi. Kuanzia leo hiyo ardhi na ilipua,
Beginning today, that land be exploded.
ripuka,
Explode.
ripuka kwa jina la Yesu.
Explode. In the name of Jesus.
Ardhi yoyote
Any land
Leta mauti, mauti yoyote kwenye ardhi, mahali popote, mahali popote, kila roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye ardhi ya familia yetu, kwenye ardhi ya ukoo wetu, mahali tulipozaliwa, na achilia radi, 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 lipuka, nalipua, nalipua, nalipua ardhi ya mauti, ardhi ya mauti, ardhi ya vifo vya umri mdogo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, lipuka, nalipua, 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 nalipua.
that cause death, any death on the land, any area, any area, any spirit of death that has been released from our family land, from our clan land, where we were born, and release lightning, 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 explode, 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 explode. Land that carry death, land that bear death, beginning today, beginning today, beginning today, explode, exploded, be exploded, be exploded, be exploded.
Sema ardhi yoyote
Say any land
iliyoshikilia uhai wa maisha yangu, uhai wa watoto wa kiume, hizo roho za mauti zilizotegeshwa kwa watoto wa kiume kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, wewe mauti uliyekaa kwenye hiyo ardhi, kumetosha kuua kwako, imetosha kuharibu kwako.
that is holding your life, the life of male children, the spirit of death that has been snared for male children in our clan, in our family, your death on that land is enough to kill. Enough is enough of destruction.
Kuanzia leo, kila roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye ardhi ya ukoo wetu, ardhi ya familia yetu, kwa jina la Yesu, na ilipua, na ilipua, na ilipua, na ilipua, na ilipua kila magonjwa yaliyoachiliwa kupitia ardhi iliyozaliwa, kupitia ardhi ninayoishi, kila roho za magonjwa, iwe ni kansa, iwe ni sukari, iwe ni HIV, iwe ni pressure, kila roho ya magonjwa yaliyopitia kwenye ardhi yakaingia ndani yangu, ugonjwa wowote unaokaa ndani yangu, mwili wangu sio mwili wa magonjwa, ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Beginning today, every spirit of death that has been released on our clan land, on our family land, in the name of Jesus, I exploded. I exploded. I exploded. I exploded. I exploded. Every sickness be released through the land I was born, the land where I live. A spirit of sickness, whether it's cancer, whether it's diabetes, whether it's HIV, whether it's pressure, a spirit of sickness that is coming through the land, it won't enter in me. And sickness that live in me, my body, not a temple of sickness. It's a temple of the Holy Ghost.
Ewe mwili wangu uliyetokana na udongo na ardhi, sikia sauti ya Bwana.
Your body, you came from the dust on the soil. Hear the voice of the Lord.
Mauti yoyote, magonjwa yoyote yanayokaa ndani yako yatoke nje, na yang'oa, na yang'oa, na yang'oa.
Any death, any sickness that live in me, they should come out. I uproot them. I uproot them. I uproot them.
Ng'oka, ng'oka, ng'oka.
Be uprooted. Be uprooted. Be uprooted.
Hiyo kansa, hiyo pressure, hicho kisukari, ng'oka, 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 ng'oka.
Spirit of cancer, pressure, out, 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 out.
Kila ugonjwa unaokaa ndani ya mwili wangu na ulipua, lipuka,
Every sickness, a divination in my body, I explode it. Be exploded.
lipuka.
Be exploded.
Kila ugonjwa unaokaa ndani yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila mateso, mateso kwenye mwili wako na yaamuru kwa jina la Yesu, toka,
Every sickness that live in me, with the authority of Jesus Christ, with the authority of Jesus Christ, with the authority of Jesus Christ, every affliction, affliction inside my body, I command in the name of Jesus, out, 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 out,
toka, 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 toka,
Every affliction,
Mateso yoyote kwenye mwili wako, yaamuru yatoke nje.
any kind of affliction in your body, command it out.
Yaamuru yatoke nje.
Command it out.
Amuru yatoke nje.
Command it out.
Amuru yatoke nje.
Amuru, amuru hayo mateso yatoke nje. Amuru hiyo nguvu iliyo ndani nyuma ya tatizo lako, amuru itoke nje. Magonjwa yatoke nje. Amuru sasa, amuru sasa, amuru sasa, kwa moto, kwa moto, kila mateso, kila mateso, kila maumivu, kila magonjwa, out, out, out. Sukari out, pressure out, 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 UTI out, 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 malaria out, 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 cancer, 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 out, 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 out. Kila magonjwa, kila magonjwa, utasa, out, out, utasa, utasa, ulevi, ulevi, out, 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 ukahaba, roho ya ukahaba, toka, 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 toka. Roho za umaskini, roho za umaskini zinazotoka kwenye hiyo ardhi, zilizopandwa kwenye hiyo ardhi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti iliyopandwa kwenye hiyo ardhi, hiyo mauti, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti, mauti, toka, toka. Hizo mauti zitoke. Hiyo mauti iliyokaa tumboni, mauti ilizokaa kwenye matumbo, mauti ilizokaa kwenye matumbo, mauti ilizokaa kifuani, mauti ilizokaa miguuni, mauti iliyokaa kichwani, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuamuru, endelea kuamuru kila mauti yoyote iliyokaa ndani ya mwili wako, iliyokaa kwenye damu, iliyokaa kwenye figo, amuru itoke, amuru itoke kwa jina la Yesu. Kila mauti iliyokaa kwenye viungo vyako, iliyokaa kwenye damu, iliyokaa kwenye moyo, iliyokaa kwenye kichwa, tunaiamuru itoke, tunaamuru itoke, tunaamuru itoke. Kila mauti ya pressure, mauti kwa jina ya kansa, mauti kwa njia ya kisukari, tunakuamuru toka, tunakuamuru toka, tunakuamuru toka. Kila mauti yoyote kwa njia ya stroke, kwa njia ya kuparalyze, in the name of Jesus, we command you out, we command you out. Every spirit of death in any organ of your body, in your liver, in your kidney, right now, in the name of Jesus, we command you out, we command you out, we command you out. Every spirit of death in any body organ, in your liver, in your blood, in your legs, in the name of Jesus, you spirit of arthritis, I command you out. I command you out. Every spirit of pressure, spirit of diabetes, spirit of cancer, we command you out. We command you out. Whatever means you have used to enter in that body, we command you out in the name of Jesus. Kila magonjwa yote kwa njia ya ndoto, haya magonjwa kwa njia ya vyakula, tunaamuru ng'oka, tunaamuru ng'oka, tunaamuru ng'oka. Kila magonjwa, kila maradhi ulioingiziwa kwa njia ya ndoto, amuru yatoke, amuru yatoke, amuru yatoke. Kila vyakula waliokulisha kwa njia ya ndoto, wakakupandia magonjwa, wakakupandia mauti, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, ng'oka, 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 ng'oka. Ewe mauti, ng'oka kwa njia ya magonjwa, ng'oka kwa njia ya ardhi, ng'oka. Kila mauti kwa njia ya ardhi, hiyo mauti inaua watoto wa kiume, Tunaamuru ng'oka, tunaamuru ng'oka kila mauti kwenye waume, kila mauti kwenye watoto wa kike, tunaamuru ng'oka, tunaamuru ng'oka kila roho ya utasa, kila roho ya utasa kwa njia ya ardhi, tunaamuru ng'oka, tunaamuru ng'oka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya magonjwa yatoke, hiyo mauti itoke, hiyo mauti itoke.
Ardhi yoyote, sema ardhi yoyote iliyomeza nyota yangu, iliyomeza kibali changu, iliyomeza muonekano wangu, iliyomeza elimu yangu, iliyomeza neema yangu, ardhi yoyote iliyomeza nyota yangu, nyota yangu, mahali popote kwenye ardhi yoyote ambako imechimbiwa ikafukiwa, mahali popote ilipozikwa nyota yangu, iwe ni makaburini, iwe ni makaburini, iwe ni njia panda, iwe ni kijiji nilichosoma, kijiji nilichozaliwa, kijiji nilichozaa watoto, mahali popote ambapo nyota yangu imezikwa, kuanzia leo hiyo ardhi ninaitapisha nyota yangu.
Where my star is buried, whether it's in the graves, whether it's in the graves, whether it's on the highways, where the village I went to school, the village I was born, the village where I bore the children, any area where my star is buried, beginning today, that land, I vomit out my star.
Tapika, tapika, tapika nyota yangu, tapika nyota yangu, tapika kibali changu, tapika mahali popote ilipozikwa nyota yangu, na ilipua hiyo ardhi.
Vomit out. Vomit out. Vomit my star. Vomit my star. Vomit my favor. Vomit out. Any area where my star is buried, I explode that land.
Sema lipuka, lipuka mahali popote.
Be exploded. Be exploded. Any area.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Yes, Lord. Thank you, Lord. Natamka saa hii, shetani na maadui zako na mawakala wote, mnaifahamu sauti ya Yesu Kristo.
Devil and the enemy and the angels. You know the voice of Jesus Christ.
Mahali popote ambako ardhi imekunywa damu, imemeza nyota, imechukua vizazi, imesababisha magonjwa, sai sai, kwa jina la Yesu,
An area where the land has drunk blood, it has taken wombs, it has caused sickness. Right now. Right now. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, hiyo nyota iliyoibiwa, nyota yoyote iliyozikwa, ardhi yoyote iliyozika nyota yako, hiyo ardhi na ilipua, lipuka.
In the name of Jesus. That star that was stolen, any star that is buried, any land that buried your star, that land, I explode it. Be exploded.
Wewe uliyechukua nyota ya elimu, nyota ya elimu, nyota ya elimu iliyozikwa kwenye shule ya msingi aliyosoma, kuanzia leo wewe rudisha,
You stole the career star, the education star, the education star that is buried in primary schools where they went to, beginning today, you return,
rudisha
return.
popote walipozika nyota yako, nyota ya kibali, kibali kilichozikwa, jina lililozikwa, kuanzia leo jina lolote lililozikwa, leo walizika majina ya watoto wako, walizika jina lako ili isionekane tena.
Wherever they have buried your star, favor star, favor that has been buried, the name that is buried, beginning today, any buried name, when they buried your child, they buried your name, not to be seen again.
Kuanzia leo jina lako nalitoa, hiyo ardhi na ilipua, na ilipua.
Beginning today, your name, I bring it out. I explode that ground. I explode that land.
Kuanzia leo, mateso ya aina yoyote, magonjwa ya aina yoyote yaliyotengenezwa yakafunganishwa na ardhi, yaliyotengenezwa yakafunganishwa na ardhi, hayo magonjwa sahi na yavuruga kwa damu ya Yesu.
Beginning today, any kind of affliction, any kind of sicknesses that have been formed and joined together with the ground, they created and joined them with the ground. Those sickness right now, I destroy them by the blood of Jesus.
Ugonjwa wote na utoa ndani yako, ng'oka, ng'oka.
Any sickness, I remove it out of your body. Out! Out!
Ugonjwa wa asthma, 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 cancer, pressure, HIV, vidonda vya tumbo, ng'oka, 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 ng'oka.
Digestive sickness, asthma sickness, asthma sickness, cancer, pressure, ukimwi, ulcers. Out! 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 Out!
Kuanzia leo, in the mighty name of Jesus,
Beginning today, kwa jina la Yesu Kristo,
popote pale walipozika maisha yako, kila roho ya
any place they have buried your life, Every spirit of affliction in your life, the spirit of affliction, I explode it.
kwenye maisha yako, hiyo roho ya mateso na ilipua, na ilipua, na ilipua, na ilipua.
I explode it. I explode it. I explode it.
Roho yoyote ya mateso, mateso ya kichwa, mateso ya mgongo, mateso ya kiuno, mateso ya miguu, mateso ya tumbo, mateso ya aina yoyote, kuanzia leo, hiyo roho ya mateso iliyounganishwa na ardhi, kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 toka.
Any spirit of affliction, headaches, backaches, low back pains, leg pains, stomach aches, any kind of affliction, beginning today, the spirit of affliction that has been joined together with the land, in the name of Jesus, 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 out, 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 out.
Eneo lolote
Any area
walilofunganisha maisha yako na ardhi,
they have bound your life with land,
kupitia nguvu ya msalaba wa Yesu, kupitia nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo, ninakutoa kwa jina la Yesu.
through the power of the cross of Jesus Christ, through the power of the cross of Jesus Christ, I bring you out in Jesus' name.
Ardhi yoyote iliyoshikilia maisha yako, naamuru saa hii kuachilie.
And land holding your life, I command it now to loose you.
Uachiliwe kwenye hiyo ardhi.
You'll be loose from that land.
Achiliwa!
You'll be loosed.
Achiliwa!
You'll be loosed.
Achiliwa!
May you be loosed.
Unaposema amen ukaitikia, unaposema amen, unaposema achiliwa ukaitikia, maana yake unarelease nguvu ikutoe hapo.
When you say amen, you're allowing power to deliver you.
Yesu anasema nabisha hodi, mtu akikubali nitaingia ndani yake.
I knock the door. If you accept, I'll come in.
Unaponyamaza maana yake unaachiliwa, kuna mlango umefunguka, lakini wewe huna hatua ya kutaka kutoka huko ndani. Na unaposema amen maana yake unataka kutoka huko ndani ulikofungiwa.
You say amen. You are coming out.
Lakini unaponyamaza mlango uko wazi, lakini wewe hutaki kutoka.
When you're quiet, you don't want to come out.
Amen. Nasema ardhi yoyote iliyoshikilia maisha yako, iliyokushikilia kwa muda mrefu, kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, uachiliwe!
I say, any land holding your life that has been holding you for a long time, beginning today, in the name of Jesus Christ and the blood of Jesus, be loosed.
Uachiliwe!
Be loosed.
Uachiliwe!
Be loosed.
Gereza lolote ulilofungiwa maisha yako, gereza lolote ulilofungiwa uchumi wako, gereza lolote ulilofungiwa furaha yako, gereza lolote ulilofungiwa mafanikio yako, hilo gereza na kutoa,
And prison they have bound your life. And prison they have bound your life. Prison they have bound your joy. Prison they have bound your success. And prison I bring you out.
Na kutoa,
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 I bring you out.
Na kutoa.
I bring you out.
Gereza lolote lililoshikilia maisha yako, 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 naamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, gereza lolote lililoshikilia maisha yako, gereza lolote lililoshikilia maisha yako, utolewe, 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 utolewe,
Any prison that is holding your life, any prison holding your life, any prison bound in your life, any prison is bound in your life, any prison that is bound in your life, I command the name of Jesus. In the name of Jesus, any prison holding your life, any prison holding your life, may you be removed. May you come out. May you come out. May you come out. May you come out. May you come out.
utolewe.
May you come out.
Gereza lolote lililoshikilia maisha yako, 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 naamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu, hilo gereza uachiliwe,
Any prison holding your life, any prison holding back your life, any prison holding back your life, any prison holding back your life, I command the name of Jesus. I command in the name of Jesus that prison may be loosed.
utolewe,
May you come out.
utolewe, utolewe,
May you come out. May you come out.
utolewe.
May you come out.
Gereza la aina yoyote
Any kind of prison holding back your life,
lililoshikilia maisha yako, mahali popote ulipofungiwa,
any area you are in bondage,
mahali popote ulipofungiwa, if you in cave, you are in cave, umeshikiliwa, umefungiwa mahali,
any area they have locked you, any area you are encaved,
kuanzia leo ninaamuru damu ya Yesu ikavunjevunje mahali popote ulipofungiwa, ikavunjevunje mapingu ya shaba na milango ya chuma, ikavunjevunje mapingu ya shaba na milango ya chuma, Ikavunjevunje mapingu ya shaba na milango ya chuma.
beginning today, I command the blood of Jesus to break down where you have been locked, cut down
Pingu zozote zilizokufunga, milango yoyote iliyokufungia, kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, ninaituma damu ya Yesu ikavunjevunje malango ya shaba na mapingu ya chuma.
Any door they have shut you, beginning today, by the blood of Jesus, I send the blood of Jesus to break all iron doors and all metal doors in the name of Jesus.
Vunjika! Vunjika!
Be broken.
Vunjika!
Be broken.
Vunjika!
Be broken.
Popote walipokufungia pingu, walipofunga mikono yako, walipofunga mikono yako, naamuru kwa jina la Yesu, hizo pingu zilizofunga mikono yako ili usifanikiwe, zilizofunga miguu yako ili usipige hatua, hizo pingu kwa jina
And area they have encaged you. They have bound your hands. They have bound your hands. I command in the name of Jesus, whatever is holding your hands, not to be successful, that is bounding your legs, not to move forward. Those, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, be loosed, be loosed, be loosed,
kwa jina, kwa jina, kwa jina, zikuachie, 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 achiliwa,
be loosed, be loosed, be loosed.
achiliwa, achiliwa. The blood of Jesus set me free from inner sorrow. The blood of Jesus set me free. The blood of Jesus.
The blood of Jesus set me free from sin and sorrow.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.